Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis amependekeza kubadilika kwa mfumo wa utumishi wa mapadri, akisema itakuwa vyema iwapo makasisi hao wakaruhusiwa kuanza kuoa. Hata hivyo, imefahamika kuwa pengine pendekezo hilo litawahusu mapadri kutoka nchini Brazil pekee kutokana na mjadala unaoendelea nchini humo. Hivi karibuni, askofu kutoka nchini Brazil Kadinali Claudio Hummes alimwomba Papa Francis kufikiria kuondoa sheria inayowakataza makasisi hao kufunga ndoa. Ingawa pendekezo hilo la Papa Francis huenda likapunguza tatizo la uhaba wa wanaume wanaojiunga kwenye utumishi huo, lakini linatarajiwa kukabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa waumini wenye msimamo mkali, hata pia kusababisha mgawanyiko ndani ya kanisa. Ombi hilo linatarajiwa kujadiliwa katika kikao cha baraza la kanisa kinachotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu nchini Brazil. Kanisa Katoliki linahubiri mafundisho ambayo yanapiga marufuku makasisi wake kufunga ndoa, ingawa kumekuwa na baadhi wanaovunja mwiko huo na kuishi maisha ya ndoa. Hata hivyo, wale wanaochukua uamuzi huo wamekuwa wakijitenga na kanisa. Kasisi mmoja aliyetambulika kwa jina la Padi alinukuliwa na baadhi ya magazeti akieleza uwezekano wa Papa Francis kuchukua uamuzi wa kufungulia kifungo cha mapadri cha kutoishi maisha ya ndoa. Papa Francis na mtangulizi wake Benedikto wa 16 wamekuwa wakieleza swala la makasisi kutoruhusiwa kuoa sio jambo lisilowezekana kubadilika, bali ni jambo linaloweza kujadiliwa. Na kumekuwa na mjadala mpana kwa siku nyingi kuhusiana na swala la makasisi hao kutoruhusiwa kuishi maisha ya ndoa. Wapo wanaodai kuwa si vyema kwa makasisi wao kuishi bila ndoa, lakini wapo wanaotaka makasisi hao waweze kuishi bila ndoa. Wewe una maoni gani juu ya swala hili? Je, ni vyema kwa mapadri kuanza kuoa au si vyema kwa mapadri kuoa?